Karibu Tuzo Online.
Shukran nyingi sana kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Tuzo Online, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Ukiachilia mbali taarifa ambayo tulitoa hapo awali kuhusiana na Bernard Morison kuomba kuongezewa kipengele kipya kwenye mkataba wake ambapo alikuwa akihitaji kupewa bonus kila kwenye mechi ambayo atakuwa ameperform vizuri. Klabu ya Simba leo hii, taarifa ambayo imetoka kwa mtendaji mkuu imeweza kusema yafuatayo, na kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameweza kuiposti taarifa kwa umma. Klabu ya soka ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morison hadi suala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morison amekuwa na tabia kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo, hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Taarifa ambayo imetolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba leo tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kimetokea, lakini pia ushauri wako ni upi kwa klabu ya Simba kuhusiana na matukio haya ya wachezaji, haswa masuala ya kinidhamu? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.